Hizi ndio ngenga za siasa zikichongwa hapa na Samson Charles.
Unajua, baada ya rais
Mm.
kuruhusu shughuli nyingi za kisiasa, na kwanza toka pale kukutana na vyama, alafu akaja kukutana na akaunda kikosi kazi kuzungumza, tuliona atmosphere ya kisiasa inakwenda, lakini vile vile akawa na mazungumzo kila wakati, anafanya mazungumzo na vyama ambavyo vina bado havijaridhika na baadhi ya mambo, na yenyewe ameendelea nayo hiyo haidhuru kwa tangazo.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Wengine tunafuatilia siasa tunajua kama zipo na zinaendelea.
Aha.
Sasa mkishafikia stage hiyo, naelewa wanasiasa wengi tungependa sana kuonekana tuko hadharani, hasa katika uchaguzi huu na nini, lazima kuonekana moto moto wa kisiasa.
Mm.
That's why I think so, kwa sababu baada ya kupata fursa ya kuzungumza na rais, baada ya rais kuruhusu vyama vya siasa kufanya shughuli zake, wakati ule walitaka maandamano wakafanya.
Mm. Mm.
Kama mara ile uliruhusiwa, mara ile unaambiwa usifanye, basi ungeacha, kwa sababu huyu rais wa nchi ana mambo mengi sana anayaona ambayo wewe huwezi kuyaona kwa urahisi.
Okay.
Na hata viongozi wa dini mnasikia walivyozungumza, wengi wao wanasema jamaa, hebu tulieni, kwa sababu huyu bwana hakatai mazungumzo, anakubali mzungumze, na mazungumzo ndio solution.
Mm.
Hata leo ukikamatwa ukaenda ndani, baadaye ni mazungumzo. Na best example ni mimi, sisi tuliandaa maandamano kama wenzetu hao
Mm. ADC.
wakati wa CUF.
Ah, wakati wa CUF, okay.
Tukaandaa maandamano, wenzangu wakamatwa 14 kabla ya hapo, na mimi nikawa ndio nakwenda kuongoza tena maandamano mengine kuhakikisha kama wenzetu wanaachiwa.
Mhm.
Nikawa mtu wa 16 kukamatwa. Nikifika hapo nini bandarini, wakanikamata wakanipeleka, nikaenda mahakamani, tukashtakiwa kwa uchochezi, hatimaye tukashtakiwa kwa uhaini, tukakaa jela miaka 3.
Mm. Mm. Da.
Watu 16, sio mmoja, 16.
I see.
Na mimi nilikuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi, Hamad Masud alikuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi, Juma Duni alikuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi, umefahamu?
Mhm.
Na nani yule mwingine mwingine? Watu wanne tulikuwa wajumbe wa baraza la wawakilishi katika 16.
Mm.
Miaka 3 jela.
Da.
Tumetolewa na mahakama ya rufaa.
Mm. Kaja mkatolewa.
Mahakama ya rufaa ndio iliyosema, kwa sababu tulishtakiwa treason mwisho. Kwanza uchochezi ulianza, alafu tukashtakiwa uhaini.
I see. Sio mchezo.
Baada ya uhaini tukaenda High Court, tuka-appeal Court of Appeal. Court of Appeal nikasema kama uhaini hauwezi kufanyika Zanzibar kwa sababu Zanzibar so sovereign state, ndio tukatoka salama.
Mm. Okay. Ah, si mchezo mzee, mambo magumu haya.
Kwa hiyo ndio mimi nasema ukienda kwenye experience hizo zote wafahamu kama ni nguvu CUF ilitumia watu 49 Pemba kule waliuliwa, tukazalisha wakimbizi 2000.
Mm.
If you go to that history, unajua kama nchi yetu inapiga hatua tofauti tofauti kila kipindi.
Mm.
Chukua kipindi cha Mzee Magufuli, nani alifanya maandamano hapo?
Hakuna.
Nani alikaa kwenye nchi?
Walikimbia.
Salama. Unaondoka nyumbani, huna hakika kama utarudi nyumbani.
Mm. Okay.
Sasa those things mtu lazima kama mwanasiasa, kama ni mwanasiasa, kama sio mwanaharakati, kama mwanasiasa unataka uziangalie zote hizo, unasema jamaa hili, hebu tuendeni katika spidi hii na hii na hii. Mimi nasema opportunity zipo, na opportunity ya kwanza ni mama aliposema, rais aliposema, nataka kuhakikisha kabisa tunafanya siasa za kistaarabu.
Mm. Mm.
Pale ambapo pana makoseo tukakae tuambie, mbona watu wako hawafanyi hiki, hawafanyi hiki, hawafanyi hiki.
Mhm. Sawa.
Na mimi katika ADC I've done that mara chungu mzima, baada ya kuona kuna pahala hatufanyi vizuri, hasa katika local government elections zilizopita hizi za by election, nimemwambia rais, wewe unazungumza nadharia hiyo, lakini wenzako hawatekelezi hivyo, wanatumia mabavu bado.
Mm. Okay. Ah, hizi zilizopita hapa katikati eh?
Ndio, I did that.
Akajibuje sasa?
Akaniambia wacha nifuatilie, akafuatilia, akanipigia simu waziri mkuu, tunafuatilia shauri lako, kuna watu wetu walikamatwa wakaachiwa.
Okay.
Kwa sababu na ndio maana nimwambia Mheshimiwa Rais, hizi 4R bado hazijateremka chini.
Mm. Kutokana na zile by elections ulizoziona.
Kwamba 4R bado hazijateremka chini, which is also ni jambo la kushukuru. Kwa sababu gani?
Mm.
Bado 4R hizi hazijafika chini kwa sababu anajitahidi mwenyewe kuzieleza. Amekwenda juzi kwenye jeshi kule, nafikiri muona jeshini kule, akizielezea kila anapopata nafasi anajaribu kuelezea.
Ndio.
Ndio siasa yenyewe. Hata Mwalimu aelezea ujamaa miaka 23 aliokaa.
Sawa sawa. Sasa ukizungumza hivyo mzee Hamad Rashid, unaona nini tarehe 25 mwezi wa 11 uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 nadhani itakuwa. Tarehe 20 kampeni zitaanza mwezi wa 11.
Mimi nafikiri tutafanya kampeni vizuri, kwa sababu nia ya rais angependa sana kuona demokrasia inafanya kazi yake.
Mhm. Ndio.
Sitaki niseme kama 100% itakuwa hivyo, lakini nategemea sana Kwamba watu wataelewa kwamba tunataka kwenda kwenye uchaguzi na kila chama kiweze kushiriki na kila mmoja aweze kupata haki yake. Inawezekana hapa na pale watendaji, baadhi ya watendaji wasitende vizuri, lakini kwa jumla mimi nafikiri uchaguzi utakwenda vizuri tu.
Katika local governments ambazo uchaguzi uliopita ambao ulimshtakia rais, uliona kasoro gani mzee Hamad Rashid?
Yeah. Uchaguzi uliopita ulikuwa mbaya sana. Ulikuwa mbaya kwa sababu visingizio vya kwamba mtu hajui kuandika na kusoma na nini, watu wameingia kwenye uchaguzi mpaka wamechoka. Alafu 99% CCM ikashinda, vyama vya upinzani havikushinda. Hakukuwa na uchaguzi kwa kweli.
Unazungumzia huu wa udiwani wa majuzi?
Ule uliopita ule wa mzee Magufuli, hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi.
Okay. Oha, sawa. Kwa hiyo we una matumaini kuelekea uchaguzi ujao, make umemwambia rais zile 4R zake ni zipo, lakini huku chini hazifanyi kazi.
Yeah. Kwa hiyo nikamwambia sisitiza sasa nifanye kazi na amejitahidi, na ndio kaona wenzetu wamefanya maandamano nchi nzima wakati ule. So wameona maandamano kila pahala.
Ndio.
Ni ishara ile.
Aha.
Wamefanya maandamano Dar es Salaam, kuna mikoani wamefanya maandamano yao, wamefanya mikutano. Sasa unajua katika siasa ni it's a give and take.
Sawa sawa.
Na lazima ufikirie mwenzako, rais wako yuko madarakani, anafanya shughuli gani, anashughulikia mambo yake ya maendeleo, maskini anajitahidi, habagui, na ndio kitu cha msingi. Maana by the end of the day ukishaandamana, ukirudi nyumbani unataka kula. Sasa time kwamba wewe fanya utakachofanya, by the end of the day kitu kikubwa ni chakula. Kim Il Sung aliniambia hivi 1984 niko Korea nasoma, nikapata fursa kwenda kuonana naye wakati nilikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Kamwambia Rais Nyerere, socialism is rice, rice is socialism. Shibe ndio ujamaa na ujamaa ndio shibe.
Okay. Sawa sawa. Lakini mzee Hamad Rashid, labda tunaona dhana ya maandamano siku hizi inasusiwa kwenye chama kimoja. Ukiacha zamani TLP walikuwa wajaribu kuandamana, NCCR, Zamrema miaka ile, Kafu nyinyi mpaka mkakamatwa. Sasa hivi inasusiwa kwenye Chadema peke yake, hasa katika masuala fulani yanayoonekana kwao ya msingi, utekaji, watu kuuawa na kadhalika. Kwa nini vyama vingine, kwa nini mme step down na kuisusia Chadema ifanye hivyo? Ama amuoni kwamba kuna logic?
Nasemaje, kuna tofauti moja kubwa sana. Chama kinapojiona kama wao ndio wakubwa kuliko watu wengine wote na bila kuwahusisha hao wenzako wengine katika shughuli, mnakwama njiani.
Yes, eh?
Same example tumepata sikafu, tumepata peke yetu. Mimi sikuona hata siku moja chama chochote kingine kuja kututetea sisi tuko jela.
Oh.
Hawakututetea tuko wakati tuko nini, wakauliwa watu 49, sio mtu mmoja, 49 people kwa rekodi za serikali zetu sisi, more than 60 people killed in Pemba.
Hatari sana.
Kwa mara ya kwanza Tanzania ikazalisha wakimbizi 2000
Kwa mara ya kwanza hiyo.
katika historia ya Tanzania. Na vyama hivi vilikuwepo, mbona havikupiga kelele?
Sio mchezo. Sawa. Mzee Hamad Rashid.
Kwa hivyo swala la kususiwa halipo, ni swala tu kila mmoja anatazama mtazamo wake, kwamba mimi nilidai huko nyuma tupate audience na ya kufanya shughuli zetu za kisiasa. Serikali imejitahidi kufanya pale ilipoweza kufanya. Inawezekana sio kama vile tunavyotaka, maana hapa tunashindana. Hata wewe uko kwenye madaraka hufanyi vile unavyotaka. Hata ndani ya vyama vyetu kuna watu hawakubaliani na Mbowe, ni kweli wapo, sio wamejiuzulu, wengine tumewaona.
Nasikia wapo. Sawa.
Ni a normal thing, ni jambo la kawaida hilo. Hata mimi nimefukuzwa kafu vile vile. Sasa ukichukulia Hamadi kafukuzwa kafu ndo hapana, Hamadi ameshafukuzwa kafu, fanya shughuli nyingine. Ndio siasa. Nakumbuka mimi 1992 wakati naanzisha vyama tulikwenda kumwona Mwalimu Nyerere. Tulikuwa mimi na watu 7 ambao tulifukuzwa kafu. Tulifukuzwa wakati ule CCM. 1988 tulifukuzwa CCM.
Ndio.
Watu 7 akiongozwa na Mzee Sharif Hamad. Tulipofukuzwa tukatoka nje tukafanya shughuli zetu hivyo hivyo, tukaandama andama kidogo kidogo mpaka hatimaye 92 tukaruhusiwa kufanya vyama vya siasa, ndio tukaanzisha CUF. Immediately tumeanzisha CUF, tumechukua katiba yetu na manifesto yetu, tukaenda kwa mwalimu, mwambia hii ndio itikadi yetu, hii ndio katiba yetu. Mwalimu kwanza akasema, mko vile vile 7? Akaambia tuko vile vile 7. Akasema jambo jema sana. Akasema maneno yafuatayo. Akasema katika makosa makubwa ya kisiasa ndio fanya mambo mawili. La kwanza kuitambua Biafra. Kwa sababu mimi ni muumini wa muungano, ni muumini wa umoja.
Okay.
Kitendo changu cha kuitambua Biafra kiliondoa katika uumini wangu.
Okay.
Kosa la pili ni kufukuzeni nyinyi.
Nyinyi ni pillars wa union.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Hamad Rashid alikuwa anazungumzia hali ya kisiasa sasa hivi.
Haya, Mzee Hamad Rashid.
Unajua tunapata kidogo maneno ya wazee ili kujua nini na nini.
Yeye amestaafu kabisa.
Yeye kastaafu, na katika sehemu ya pili
Mambo ya kugombea gombea ujao hataki tena.
tutakuja kumsikiza sehemu ya pili mbeleni wiki hii akizungumzia pengo la